Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri na maagizo kadhaa ya rais baada ya kuapishwa kama rais wa 47 wa nchi hiyo jana Jumatatu. Trump analenga kuweka muhuri utawala wake mpya juu ya masuala mbalimbali kuanzia nishati, msamaha wa uhalifu na pia uhamiaji. Saumu Njama anaangazia baadhi ya maagizo muhimu ya utendaji yaliyotiwa saini na Trump siku ya kwanza kurudi ofisini.
Trump amewasamehe takriban watu 1,500 waliovamia majengo ya bunge mnamo Januari 6 mwaka 2021 katika ishara muhimu kwa watu waliowashambulia polisi walipokuwa wakijaribu kuwazuia wabunge kuthibitisha kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2020.
We want a unified country.
Tunataka nchi yenye umoja. Walisema usizungumzie wafungwa wa Januari 6 ambao utawaachilia leo. Bwana, usiweke hilo kwenye hotuba yako tafadhali.
Don't put that in your speech, please.
Rais Trump pia ametia saini maagizo ya kutangaza uhamiaji haramu katika mpaka wa Marekani na Mexico kama dharura ya kitaifa inayolenga wahalifu, mashirika ya kigaidi pamoja na uraia kwa watoto waliozaliwa Marekani wa wahamiaji nchini humo kinyume cha sheria. Agizo la Trump kuhusu suala la kuwapa wakimbizi makazi mapya Marekani litasimamishwa kwa angalau miezi 4, akihoji kwamba Marekani haina uwezo wa kuhifadhi idadi kubwa ya wahamiaji. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine tena ameiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris. Kwa kufanya hivyo, Trump ameiondoa nchi hiyo ambayo ndiyo mtoaji mkubwa wa gesi chafuzi duniani kutoka kwenye juhudi za ulimwengu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mara ya pili katika kipindi cha muongo mmoja. Katika hotuba yake baada ya kula kiapo, Trump alisema kwamba Marekani itaanza tena uchimbaji wa mafuta na gesi baada ya hatua hiyo kusimamishwa na rais aliyeondoka mamlakani Joe Biden. Amri nyingine ya Rais Trump iliondoa Marekani kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni WHO kwa madai kwamba shirika hilo lilishughulikia vibaya janga la Uviko pamoja na migogoro mengine ya afya kimataifa. Hata hivyo, rais huyo mpya wa Marekani amesema anataka kuweka sifa ya kuwa mmoja wa viongozi watakaoleta amani na mshikamano. Trump na washirika wake wa chama cha Republican wamekuwa wakituhumu utawala wa rais wa zamani kwa kuhimiza ukandamizaji wa uhuru wa kujieleza kwenye majukwaa ya mitandaoni, na hivyo mara moja alitia saini agizo kuu ambalo amesema linalenga kile alichokitaja kama kurejesha uhuru wa kujieleza na kukomesha udhibiti wa shirikisho. Huku haya yakijiri, China imesema kwamba inatumai kushirikiana na Marekani kutatua masuala ya biashara baada ya Trump kutishia kutoza ushuru mkubwa kwa bidhaa za China.
Asante sana Saumu Njama kwa ripoti hiyo. Bado tukisalia nchini Marekani, kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump kutakuwa na manufaa ama athari gani kwa bara Afrika? Kupata picha kamili kuhusu hili, nimezungumza na Barak Muluka, mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyeko nchini Kenya.
Nafikiri kwamba Trump ameweza kujieleza bayana kwamba yeye lengo lake ni kuweka Marekani mbele. Marekani ndicho kipaumbele chake, na kwamba bara la Afrika na hata wengine wowote kutoka pande zinginezo ulimwenguni ni lazima waweze kujua kwamba yeye lengo lake ni kuweza kuimarisha uchumi wa Amerika. Ameweza kusema kwamba ataweza kutoza ushuru mkali mkali kwa bidhaa zote zinazotoka nje. Huku kwetu Afrika kwa kawaida kule tunapeleka vitu ambavyo tutaviita primary products. Kwa hivyo ni vitu vichache sana ambavyo huwa tumevitoa viwandani, japo kuwa tutarajie kwamba ile AGOA huenda akaipa nafasi mpya, kwa sababu hiyo AGOA ambayo imeweza kuwa ikipeleka bidhaa ambavyo vimechaguliwa vya kilimo na vitu vinavyohusika na kama nguo namna hii inakamilika mwezi wa 10 mwaka huu. Labda huenda akapeana nafasi.
Umezungumzia kwamba zaidi kipaumbele cha Trump ni Marekani na kwamba pia itazingatia zaidi kutoza kodi za juu kwa bidhaa ambazo zinaingia nchini mwake, sio?
Naam.
Lakini tukiangalia msimamo wa Trump kuhusu sera za kimataifa kama vile kuepusha vita na kujenga mazingira ya amani, una athari gani katika kutoa misaada ya kibinadamu na pia maendeleo kwa nchi za Afrika, hasa zile ambazo tunaona zinashuhudiwa na migogoro?
Vita mara nyingi ni vitu ambavyo vimekuwa vinachochewa na hayo mataifa ya magharibi. Marekani wakiwa mojawapo, na huwa hasa wanajificha kwenye mstari wa nyuma kabisa, na ni vitu ambavyo vinatokana na kule kuweza kuuza zana za vita, ni kuweza kuendeleza mambo yao ya mahitaji ya madini kutoka Afrika, hasa maeneo kama vile DRC, maeneo kama Jamhuri ya Afrika ya Kati. Sioni vile wataweza kuwa wanafikiria kwamba watakuwa wanapunguza vita. Lakini anapozungumzia amani ulimwenguni kwa jumla, tuweze kuwazia hili swala la Panama Canal ambalo ameweza kuzungumzia na kusema kwamba Panama Canal anaenda kuichukua. Hapo utaona ni kama kwamba tayari anajitayarisha kwa sera ya kivita. Umeona kwamba ameweza kusema kwa guba la Mexico kuanzia sasa litakuwa ni guba la Marekani. Hapo hivyo kuna mzozo anauchochea, anautarajia. Kwa hivyo sio ukweli kwamba atakuwa,
Sasa Bwana Muluka, unapotoa mifano hiyo inajenga taswira na picha kwamba huyu ameingia na kifua cha kutaka kuzua vita katika maeneo mengine.
bila shaka yeye ameweza kuingia akiwa na huo mtazamo wa kuweza kuzoa vita.
Bwana Muluka, katika hotuba yake Trump jana aliweka wazi kwamba jinsia zitakazotambulika nchini Marekani ni mbili tu ambazo ni kike na kiume.
Naam.
Uamuzi huu utakuwa na athari gani kwa makundi mbalimbali ya kutetea haki za jamii ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, hasa kwa kutegemea msaada kutoka Marekani?
Itakuwa ni vigumu, hawataupata kamwe. Siasa zake za mambo ya kijinsia ni siasa za mrengo wa kulia. Afrika nafikiri wengi watafurahia hilo jambo, kwa sababu kuna nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimekemea hiyo mitindo ibuka ya jinsia zinazozidi mbili. Kama hapa Uganda nafikiri wamepata nafuu kubwa, sababu wameweza hata kutunga sheria kalikali dhidi ya hayo mambo ya mapenzi baina ya watu wa jinsia moja. Hapa Kenya ingawa hatuna hizo siasa kalikali dhidi ya hao watu, lakini nafikiri pia walio wengi watafurahia na atapata kuungwa mkono tu na makanisa mengi, madhehebu mengineyo hapa Afrika.